Mlianza vizuri, lakini mmerudi kuipenda dunia.
You started very well, but you've gone back to love the world.
Vijana kwa wazee, kwa wamama, mmerudi kuipenda dunia.
Young men, the old, the men and women, you've gone back to love the world.
Ndio Mungu hafanyi kazi na watu.
That's why God is not working.
Na Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever.
Mungu wetu wa zamani hajabadilika.
Our God of all will never change.
Mimi ni analog.
I'm analog type of a person.
Analog. Mungu wa zamani.
Analog. God of all.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa ninyi mmetekwa na shetani kuona dunia ni nzuri kuliko kimungu.
God of all. You've been trapped by the devil to see the world is beautiful more than the godly way.
Mnajaa kukwaruza mavazi ya wadunia humu kwa masimu.
You go there browsing the dressing code in the world. Okay?
Vazi lime hapa ndio mkono uko hapa na matiti yote yako nje.
A gown is off shoulder. All the breasts are outside.
Hii ni siri ya mumeo.
This is your husband's secret.
Wamuonyesha nani akupende?
Whom are you showing to love you?
Na ulipendwa tayari na mzee wako.
And you are already loved by your husband.
Sasa waonyesha humu njiani watu wapendezwe, wakuone umzuri, na tayari kuna mtu alikupenda tayari.
Now you are showing on the way people to be pleased and see you beautiful, yet there's one who loved you already.
Na kuna wazee wengine wanataka hivyo.
And some men want that way.
Mimi sitaki mke wa kujifunika funika mimi.
I don't want a woman who is covering herself so much.
Kuna wazee wengine na wandugu wengine ndio wanafanya kuagiza wake zao, wakienda kupima nguo wapime ya hapa,
There are some brothers, they command their wives. When they go to the dressmakers, they have short dresses.
alafu anamwagiza enda Mombasa Marikiti shopping, na nguo iko humu na huku nako iko humu, matiti yako nje,
Then tell her, go to Mombasa, Marikiti shopping, and the dresses are halfway this way. And the breast is outside too. The breasts are outside.
huko amepaka kila kitu.
She has beautified herself, everything.
Haya, ameshika na kikapu chake.
With her bag.
Utaona mtu hata hana haja ya kwenda Mombasa, lakini ameona mkeo sehemu ambazo si haki zionekane na watu.
You'll see a man, he never decided to go to Mombasa, but he has seen your wife. The private not to be seen by people openly.
Umbo umeonyesha nyama, umebeba na nyama ya lewalewa.
A dog, you're showing a dog a piece of meat.
Fisi litakufuata hata ukaingia pori gani.
It will follow you wherever you go.
Utaona mtu ana bodi matatu, hata alikuwa hana safari ya Mombasa, atamfuata mkeo akiingia matatu, naye ameingia humo ndani,
You'll see one hiring. He was not going to Mombasa. He'll follow your wife. When she gets to a matatu, he also gets to a matatu.
anamsikiza anaenda wapi, na hata asiposikia atashuka wapi.
Listening to her, where do you go? And where she's alight, so long as they're going to Mombasa,
Madam ameshika njia ya kwenda Mombasa, yeye atakata tikiti ya Mombasa.
he'll also go to Mombasa.
Pale popote atakaposhikia naye ameshuka tayari.
Wherever she'll alight, he'll also alight there.
Akishuka Kibanda Hasara naye anashuka.
When she alights in Kibandasara, he'll also alight in Kibandasara.
Kondakta atamuuliza, mzee, si umekata ya Mombasa?
The conductor will say, you are going to Mombasa, I've forgotten.
Hakuna neno, nimesahau kitu. Nimesahau kitu.
I've forgotten.
Potelea mbali tikiti, wewe enda.
You just go.
Kumbe anafuata huyo mkeo huyo.
Yet he's following your wife.
Umemuuza mwenyewe.
You've sold her yourself.
Wasema mimi sitaki marinda ya ovyo ovyo ya kufunika huko.
You say, I don't want any long dresses here.
Hizo sehemu si ni zako, uonyeshwe huko chumbani.
Those are your parts to be shown in the bedroom.
Wataka humu barabarani ziwe wazi, wanaume wenzako wazione.
On the road, your fellow men to see them how?
Kivipi? Hupendi Mungu wewe ndugu.
You don't love God yourself.
Hupendi Mungu.
You don't love God.
Atamuandama na pengine anaenda kusalimia mama yake huko huko
He'll pursue her. Maybe she's going to greet her mother
huko ndani ndani mwa bila huko.
in Mwabila down there.
Naye anashika njia hiyo hiyo.
And he's also going to Mwabila.
Na ni porini.
And this is a bushy place.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wanaume wengine hawapendi Mungu, wanauza wake zao kwa waume wenzao bila kujua.
Some men don't love God. They are selling their wives to their fellow men without their knowledge because they don't love God.
Maana hawapendi Mungu. Missionary baba yetu akatufunza jinsi ya kuvaa.
Missionary, our founder father, taught us how to dress well.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuvaa kwa heshima,
Dressing well.
kufunika sehemu zote, kuvaa.
You cover all your body parts. Dress well.
Lengo tusiangushe wengine.
The intention, don't lead many to sin.
Kinasema chuo, usimpe jirani yako kileo.
The Bible says, don't steam your neighbor.
Kuna sehemu za mwili wako hazifai kuonekana na mwingine.
There are parts of your body that don't need to be seen.
Utatia wengine dhambini.
You'll get many to sin.
Hupendi watu na hupendi Mungu.
You don't love people, and you don't love God.
Huyu unayemfanya aanguke, unayemwonyesha sehemu zako ambazo si haki azione, hupendi mtu.
The one you are making to backslide today, that you're showing your private parts, you don't love.
Na kinasema, imeandikwa Biblia,
And the Bible says, it's written in the Bible,
asiyempenda ndugu yake ni muuaji.
one who doesn't love his brother is a murderer.
Sasa kutopenda mtu ni kufanya maneno ya kumfanya aingie dhambini.
Now, not loving someone is doing something to make him get to sin.
Kivipi?
How?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nimewaona ninyi mnarudi duniani.
That's what I see with the world way.
Haleluya.
Hallelujah.
Vijana, kwa wasichana, kwa wazee, wenye pesa, wasio na pesa.
Men, girls, Men and women, those with money, those without money.
Ndio mtaona leo tunaombeana mengi.
That's why today we pray for a lot.
Mungu afanye.
God is not working anything out.
Si kwamba Yesu amebadilika.
It doesn't mean Jesus has changed.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele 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 na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever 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 and evermore.
Hajabadilika na hatabadilika.
He has never changed and he'll never change.
Hajabadilika na hatabadilika.
He has not changed and he'll never change.
Yeye ni wa kuokoa milele na milele.
He endures to save forever and ever.
Anasema njooni kwangu, si huko duniani mnakoenda, njooni kwa Yesu.
He says, come unto me. Not in the world where you're going. Come to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kupenda Mungu ni kutii amri zake.
And loving God is obeying his commands.